Tukombe radhi kwa kile ambacho kimeweza kutokea corrupt kwa vifaa vyetu, lakini asante Mungu tumerejea. Kwa hivyo somo letu linaendelea, kutakuwa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Mungu akubariki sana, na kama ambavyo nilikuwa nikiendelea kukwambia ya kwamba usithubutu kuishia kujenga ufalme wa duniani, bali udumu kujenga ufalme wa mbinguni. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, kisha hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo hakuna kuzidishiwa bila kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Yaani ningetamani, ingekuwa ni shauku yangu kuona kwamba maisha duniani ni mafupi mno. Yaani unaweza ukateseka ukatafuta, umeanza kutafuta kuanzia una umri mdogo sana hadi uzeeni, fedha umekuja kumiliki uzeeni, nazo unadumu muda mfupi kisha unakufa. Lakini ukisha kuona kuna milikizo mali au unatafuta hizo mali huku na Mungu, ujapo kufa leo unatumaini la kupata huo uzima unaodumu na usio na kikomo. Ninakuombea baraka mwaka 2024. Ishi maisha ambayo nyakati fulani hata kama Yesu atarudi una nafasi katika uzima wa milele. Tumesoma hili fungu. Kuna wengi wanadhani ya kwamba nikisha kufa itakuwa hapo. Hapana, Biblia inatuambia kisha nikaona bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kwa hiyo hata ukisha kufa, yule aliyekuwa ameliwa na mamba, aliyekuwa ameliwa na simba, aliyefia kwenye maji, siku ya mwisho parapanda itakapolia atatoka kule. Hata maji yatawatapika. Mauti na kuzimu, na mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Na maana kaburi, kifo vikawa havina nguvu tena, vikakamatwa, vikatupwa, vikadhibiwa katika ziwa la moto, kwa hakuna pa kukimbilia. Hata ufe utafufuliwa. Ndio maana katika Wathesalonike anasema ya kwamba kisha sisi tulio hai hatutawatangulia hao waliolala, watafufuliwa kwanza, kisha tutabatilishwa ule utu wetu, huu mwili wa mauti, tutavikwa hali ya kutokufa. Je, unatamani kuwa kundi la hao ambao watavikwa kutokufa? Tumesoma katika Mhubiri ya kwamba watu wote wanakufa duniani, kifo sawa. Lakini ninachokwambia hapa kwa muktadha wa somo langu ni kutafuta uhai usioharibika wala kuwa na kikomo. Inawezekana kuna watu wengi, wapendwa wetu, walitamani kuweza kuona ya kwamba maisha yao haya hapa labda wakishakuwa wamejiwekeza waishi hivi na hivi na hivi, lakini ghafla alikuwa akitembea anatoka hapa anasafiri kwenda Dar es Salaam au anasafiri kwa njia ya maji, tumaini likapotea mara baada ya kukuta meli imeanza kujaza maji na wakafa bila tumaini. Lakini wangelijiwekeza katika tumaini lisiloharibika wala kuwa na kikomo, ajapokufa, ajapoziacha mali duniani, ana nafasi katika uzima wa milele. Inawezekana unaabudu sanamu sana, una vitu unaviabudu, biashara zako, kuna vitu unaviabudu, umeviona vyenyewe ni kipaumbele kuliko Mungu. Achana navyo sasa, hebu mpe kwanza nafasi Mungu. Kazi zako zipo, utafute ufalme wake. Yeye anafahamu utakula vipi, utaishi vipi. Huhitaji kujitesa. Kuna watu ambao wamekata tamaa leo, wanasema kwamba niko tayari hata kufa, maisha yamekuwa ni magumu. No, usife, usikate tamaa. Mungu bado yupo. Leo hii umekosa, kesho inakuja. Usiku umelia, lakini join the morning, utaamka ukiwa na furaha. Ninakuombea baraka kwa Mungu. Uhai usioharibika iwe ndio kipaumbele chako. Tambua ya kwamba hata tutakapokufa hapa kuna maisha mengine, kuna kufufuliwa. Waliokufa katika Bwana waende katika uzima wa milele. Waliokufa katika dhambi, waliokuwa wakiishi maisha yasiyo ya haki, yasiyo ya uadilifu, wafufuke waende katika jehanamu ya moto. Ukisoma katika Mathayo 22 anasema kwamba kisha mfalme akamwambia, enendeni katika barabara na njia kuu, waiteni wote mliowaona. Anasema harusi kajaa wageni. Anasema na bwana harusi alipokuwa akipita katika ile harusi, aliona kuna mtu mmoja hana vazi la harusi. Akamuuliza, rafiki, uliingiaje humu nawe ukuwa na vazi la harusi? Anasema ndipo akawaambia watumwa wake, mshikeni mikono na mumfunge na miguu, mkamtupe katika giza nene huko nje, ndiko kutakuwapo kilio na kusaga meno. Maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Wanaosikia kweli ya Mungu akihubiriwa kila siku ni wengi, lakini wanaofanya maamuzi kumpa Yesu maisha yao ni watu wachache. Wengi ni wakaidi. Mungu kitu gani? Nahangaika kwanza kutafuta maisha, nijengee watoto wangu, Niishi vizuri na mke wangu, tuishi maisha ya kifahari. Wapo wengi walikuwa na ndoto kama za kwako, lakini leo ndoto zao ziko kaburini. Mbingu wataikosa, dunia hawajaifaidi, pesa walizotafuta hawajazipata. Kipi ni bora? Tafuta kwanza maisha. Biblia inasema kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo moyo wako ulipo. Wekeza maisha matakatifu kwa ajili ya uzima milele. Usiwekeze vitu vya ufahari wa muda kisha ukaambulia kuishia jehanamu. Mungu akubariki. Wacha nikwambie. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki mtumishi wako, ninambariki mtazamaji huyu ambaye anaangalia chaneli hii. Kuna nyakati amepitia changamoto ngumu zimemkatisha tamaa hata kujitenga na uso wako, lakini leo anafanya maamuzi kuchagua kutoka katika fungu lililo jema. Anahitaji kupata uhai usioharibika wala kuwa na kikomo. Anahitaji kumpa Yesu maisha yake. Anakata shauri lake muda huu kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu. Umbariki na umuongezee maisha marefu, na pale ambapo shetani alimpitisha katika njia mbaya akakuacha Mungu, hebu yale maisha Bwana ukamuongezelee aishi maisha matakatifu. Ninambariki na ninamuinua mwaka 2024 ukawa ni wa baraka, ukamuinua akaongezeke, apate uhai usio na kikomo, asipate maisha yenye uharibifu ndani yake, akaambulia majuto ya kwamba alichezea muda wake vibaya atakapokuwa jehanamu. Badilisha historia yake, mpe maisha mapya. Ninambariki katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mahala pana muuma, ninaachilia uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na awe na afya kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, ikiwa umebarikiwa na unasema ninatamani kuendelea kubarikiwa na chaneli hii, ninahitaji maombi na kujifunza, tafadhali tuwasiliane WhatsApp kwa 0782 999959, 0782 999959. Kumbuka ukiwa nje ya Tanzania anza na plus 5, no, plus 255 782 99 99 59. Mimi ni kuhani na mtume Apostle Hwae-n Mwandandila. Mungu akubariki sana mtazamaji wa Mwandandila TV. Hakika Mwandandila TV, ijue kweli nawe utawekwa huru. The best channel. Barikiwa.